Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo amekuwa ni mkaguzi wa miundombinu iliyoko huko Dubai, kwa sababu kila kitu yeye akipita sehemu na akikuta ni kitu ni kizuri, anakuja anaposti video afu anawaambia jamani, waziri wa ujenzi Tanzania fanya hiki. Kwa maana yake ni kama vile anajaribu kulinganisha vitu vya Tanzania na vya huko nje, alafu anaanza kukosoa kwa Tanzania kama mngefanya hivi. Lakini ukiangalia nchi kama Dubai ni nchi ambayo imeendelea sana, kwa sababu mataifa mengi hata ya Ulaya yanazidiwa na nchi hiyo ya Dubai. Ina vitu ambavyo ina miundombinu mizuri kuliko nchi nyingi sana za Ulaya. Kwa hiyo Baba Levo huwezi kulinganisha Dubai na Tanzania isee.
Ya Tanzania tunalo daraja linaitwa Tanzanite, tumeweka mwenge juu. Angalieni wenzetu Dubai tayari wanayo Tanzanite Bridge ya kwao, wameweka taa za Tanzanite, maji yanamwagika na kitu kama. Jamani, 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 tujifunze hata kwa vitu vidogo kama hivi. Tunashindwa kuweka hata maji na rangi ya Tanzanite kama vile kwenye daraja letu mnaweka disco light nyekundu na njano. Ebane, cut. Niko hapa ukiangalia juu, waoneshe juu. Juu ni sehemu njia za train. Waonyeshe kule, ile ni Tanzanite Bridge. Ile pale unaiona. Bridge ambayo imewekwa taa za Tanzanite. Hapa chini hapakufungwa, pamewekwa kwa ajili ya parking. Chini ni parking, chini ni parking. Kwetu chini ya madaraja wameweka manyavu na nini, watu wasifanye chochote. Jamani, jamani, basi tujifunze hata kwa hichi kidogo. Bana kati.
Lakini vile vile Baba Levo ameweza kuwajibu wale watu wote ambao wanamuita ni mshamba, kwa sababu kila kitu anaposti na amesema yes, mimi nakubali ni mshamba na ninakubali ni mshamba kweli kweli, kwa sababu kila nachokiona mimi lazima nishangae. Kila kitu nachokiona lazima nishangae. Kaweza kuposti hapa video tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram akiwa hotelini, na akaja akaandika ujumbe mrefu sana hapa. Anasema kwamba nimekubali mimi ni mshamba 100%, ila ngoja niwatoe ushamba ndugu zangu wengine ambao na wao pia hawajui. Acha niwatoe ushamba ndugu zangu wengine ambao pia na wao hawajui. Lakini pia akaja akaposti ujumbe mwingine akisema kwamba hongera bosi wangu mwenye Saint Ocean kwa kushinda tuzo, okay. Lakini pia akaja akaposti hapa video moja hapa nyingine akiwa yupo anaangalia jengo hili hapa refu sana huko Dubai, na akaja akasema, akacheka sana hapa, unamsikia anasikika anaongea Baba Levo. Lakini pia kuna video nyingine anasema kwamba Diamond akamnyoshea mikono. Akaja pia akamposti Diamond akasema kwamba tajiri kasema nikitoka Dubai niende Katari, napaswa kufika Katari kabla ya Mandonga. Thanks you Diamond Platnumz kwa kuniwezesha kufika Dubai. Lakini pia hakuishia hapo, asema ngoja nikavue hili koti kwanza, maana watu wananiandama sana kuniita mimi ni mshamba kuvaa koti sasa hivi. Baba Levo akaposti vitu vingi sana kwenye page yake ya Instagram. Lakini pia akaja akasema kwamba ushauri mama mfukuze kazi aliyeweka taa kwenye daraja la pale Selander Tanzanite Bridge. Yaani alikosea sana. Baba Levo tena kuishia hapo akasema kwamba kesho naenda kuboost dolphin, kisha nitaenda kupanda ngamia pale Jangwani, halafu mbuni anatua kwenye mkono wangu. Hamna kitu nitaacha kukifanya hapa Dubai. Kifupi ni kwamba mimi nafanya kila kitu. Hakuishia hapo tena akaposti ujumbe na kusema kwamba nimegundua mimi ni mshamba sana, kila kitu nashangaa tu hapa Dubai. Yaani kifupi ni kwamba bado tu sijarizika. Akasema nimelia machozi Dubai pazuri, tangu nimefika hapa Dubai sijaona mwehu hata mmoja. Mungu wajalie viongozi wetu tufike na hata nusu au robo ya hapa. Kwamba amelia kwa sababu toka amefika Dubai hajakutana na mwehu hata mmoja barabarani. Isila watu. Wasema yani haya maisha haya basi tu wazazi wetu unakuta hata da hapa juu jamani, kuna watu wanaishi, sisi sijui tunasindikiza dunia, ila poa tu haina neno, acha tuishi. Wewe kwamba mbona mgahawa watakoma wakirudi? Unasema kwamba nauliza tu viongozi wetu wanakwama wapi? Kwa nini hawa wanaweza Tanzanite ipo Tanzania tu, dunia yote ingetosha kututoa hapa tulipo, wenzetu nao wamechagua kama sisi. Ise. Unasema mimi simu yangu inaonyesha picha ila najibu kulingana na comments. Unasema kwamba kwa hiyo Mimi nimekuwa kama nimefika Dubai, nimepata cha kumsimulia uzeeni. Unasema kwamba oh my God, Baba Levo unavuta bangi, alafu bangi yako ni mbichi kabisa mzee. Unasema hujaona wehu, kumbe wao ndio wanakuona wewe ni mwehu. Baba Levo ana mambo ya ajabu. Sasa mbona Dubai pa kawaida sana, au kwa kuwa wewe ni mgeni? Eh? Mbona ni pa kawaida sana mzee, au kwa kuwa wewe ni mgeni? Wanasema kwamba hichi nilichotumwa Diamond, na ameniambia nikitoka hapa naenda Dubai, naenda Qatar. Naomba waziri wa ujenzi aje ajionee mwenyewe huku barabara zilivyo. Jamaa ameenda kukagua miradi ya watu. Tafikia ametumwa. Utakiwa ameagizwa kakague miradi. Wanasema kwani unadhani hawajui? Ni tamaa na njaa walizonazo tu wanashindwa kufanya mambo mazuri kama hayo. Sema sie tumeshachoka kukaa huku, tuna miaka mpaka tunaona tupo Bongo, lakini mtu anamlinganisha mwenzie, anamlingishia mwenzie ambaye hajawahi kufika Dubai. Baba Levo acha ushamba. Huyu anasema kwamba day 2 ndani ya Dubai, mtakubali tu mimi Baba Levo B. Kwa hiyo Baba Levo anajivunia sana, anafurahia sana kufika Dubai, na anakwambia hajakutana na mwehu, uchafu wowote, nchi ni safi, kila kitu kiko mahala pake, na anakwambia viongozi wetu waige. Lakini Baba Levo, sisi kufika huko sio leo. Tutafika, lakini sio leo, sio leo kabisa. Yani labda tutafanya tu hata miaka 100 mbele huko unaweza kujikuta tunafanana kama Dubai, lakini sio kwa kirahisi hivyo. Wasema ukirudi tu Bongo Movie wanaendelea walipoishia. Wasema waumize roho wa TZ wakuelewe tu mzee baba. Wasema Nigeria wanasapotiana sana, da wao kwa wao, ndio maana sanaa yao imefika mbali zaidi, imefika duniani. Lakini Tanzania inajua kuimba, lakini zama zimebaki, siwezi kukusaidia kama upigi magoti. Tunasahau kwamba hamsupport Diamond, Barnaba, Chino na kadhalika, bali unasupport maendeleo ya Tanzania. Basi ndio Tanzania yetu jamani, tuisapoti. Unasema kwamba du, hali hii jamani, tutakunywa maji kweli kwa amani. Baba Levo kwenda Dubai mambo yamekuwa ni mengi sana. Wanasema kwamba nyumbu wanakusubiri huku, yaani ukirudi Bongo Movie wana wewe. So Bongo Movie wanakusubiri, ukirudi tu wanaanza na wewe tena. Sasa hivi Baba Levo uchao umesomea au? Wanasema kwamba akiwahi Mandonga atakuzidi kete fulani hivi, ilo ukienda wewe mapema Mandonga lazima pelee, atakujikuta hana cha kuongea. Nasema mimi nilikufa Diamond, niko pande za light ya Mungu, niko perfect na niko hatari. Asake mnyama unasema kwamba uchawi upo. Baba Levo amemloga Diamond, ndio maana anahudumiwa sana. Diamond amesahau ndugu zake. Jamani, jamani, jamani. Watu wana mambo. Unasema kwamba Baba Levo acha ushamba jamani, tumeshakuelewa uko Dubai sasa. Inatosha. Inatosha kwa kweli kwa ulichokifanya sasa. Imekuwa too much. Tumeshajua huko Dubai inatosha, haina haja ya kuendelea kutuaminisha huko Dubai, sawa eh? Jamani, ni Baba Levo B Levo Ba fundi majumba akiendelea kuonyesha anavyovutiwa akiwa huko Dubai. Akiwa Dubai mambo ni mengi sana, mambo ni mengi mazuri na ana enjoy sana maisha huko. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini ya mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment. Ciao.